Yes, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni furaha yangu kubwa sana kuwaona vijana ambao mmejitoa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Nina neno machache ambayo naweza nikazungumza na wewe kabla hujaondoka jioni ya leo, na ndio maana nimeamua niwabakishe hapa vijana kwa dakika chache. Haleluya. Unajua Biblia inasema kwamba nikija kusoma Biblia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema nimwandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimwandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo Biblia inajaribu kutufundisha kwamba vijana tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa uwezo wetu na kwa nguvu zetu. Kijana ni mtu mwenye nguvu kuliko mzee, lakini pia neno la Mungu linakaa ndani yake. Apart from that, Biblia inasema kwamba tumepewa uwezo wa kumshinda nani? Mwovu ambaye ni shetani. Shetani hana nguvu. Shetani ana hila. Hila ni nini? Hila ni mapenzi au upendeleo uliojawa na ubaya ndani yake. Mtu anakupa kitu ambacho ni kizuri kwa macho. Anaweza kukuletea mwanamume ambaye ni mzuri machoni au mwanamke ambaye ni mzuri machoni mwako, ukatamani kwenda kulala naye. Ni kweli ni mzuri katika macho ya damu na nyama, ila ukijaribu kuingia ndani kwenye maisha yake, gharama ambazo unatakiwa kuzilipa ni kubwa kuliko kile kitendo ambacho ulikuwa umekifanya. Kwa hiyo utakuja ujute maisha yako makubwa mengi sana. Najua unatamani kuwa na mwanamume ambaye ni wa ndoto zako, unatamani kuoa mwanamke wa ndoto zako, ila ili uweze kushinda tamaa zinginezo zote lazima uwe na neno la Mungu ndani ya nani? Ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa muda huu mfupi ambao mko pamoja na mimi. Naomba niombe pamoja na ninyi jioni ya leo, kisha tutawanyike ukaendelee kufanya shughuli zenu. Funga macho yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama vijana hao ambao mioyo yao imesogea mbele zako, Mfalme amani, wanakupenda wewe, wanakuhitaji wewe. Mungu wangu Jehova, usiwapungukie kwenye maisha yao kila saa, kila wakati, wakakuone kwenye shughuli zao, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amen. Ubarikiwe sana Magdalena. Mungu anafanya jambo ndani ya maisha yako. Sawa? Acha yale mambo yako, sawa? Amen. Vijana, Mungu awabariki sana. Amen. Karibuni sana ofisini kwa huduma na mahitaji tofauti tofauti. Umenikomboa. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Shalom. We Angel, mbona hujafika kanisani leo? Naam. Unasumbuliwa na nini? Ushaenda hospitali? Wewe uko wapi? Unaishi maeneo gani? Nyumba namba? Okay, sawa, nakuja. Ah. Jesus.
Asante. Ah. Jesus.
Karibu mchungaji.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Pastor Deni.
Unaendeleaje?
Pastor Deni naumwa.
Unasema unasumbuliwa na nini?
Hapa pananiuma sana.
Jesus. Pole sana. Hilo ni tatizo ambalo lina muda gani?
Imeanza jana.
Kuna historia ya kuumwa na tatizo before?
Hapana.
Anyway, sasa kwa sababu ya muda nafikiri nisingependa kutumia muda mwingi. Natamani nifanye huduma kwa haraka na pia niwahi kuondoka. Sasa unaweza ukasimama ili nikukabidhi mbele za Bwana, nikuombee ili niwahi kuondoka. Sawa?
Amina, Pastor Deni.
Unaweza kusimama. Stand. Ngoja niombe na wewe. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza, umesema kwamba tuweke mikono yetu juu ya watu wenye udhaifu nao watapata afya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, right now inaachilia nguvu ya uponyaji juu ya mwanao Angel in the mighty name of Jesus Christ. Reba kotipa karabo tirame rakotiba sekara bokara raba sekataraboriande karebo kurabatira barake raba sikirabatiri raba ser. Angel, Angel,
Kufumbua hivyo ni nini sasa? Nipige kelele kwa nini?
hebu niache Angel.
Mume wangu alikuwa anataka kunibaka.
Nini kinaendelea?
Let us talk, please.
Nini kinaendelea?
Alikuwa anataka kunibaka, ameingia.
No!
Kaingia.
Jesus.
Sasa sikiliza, mimi leo nitakuonyesha.
No!
Hebu nenda kachukue panga.
No, let us talk.